Hatuwezi tawaliwa na mfisadi kama yeye. Ati the most corrupt president in the world, not in Africa, in the world. Alafu juzi wiki hii ati tena imeandikwa, utafiti umefanywa, ati yule rais tajiri zaidi baada ya miaka tatu, baada ya miaka tatu tu, sijui biashara ile ya kuku. Najua ndugu yangu Eugene Wamalwa pale pale Bungoma Western wanasema ingoho. Hii biashara ya kuuza kuku na mayai ndiye imemfanya akawa rais yule tajiri zaidi duniani. Si ni wizi? Na mumeona wizi ikiendelea. Shule kaza inaendelea kufungwa. Capitation haijapelekwa kwa shule. Maheadmasters wengine karibu wa commit suicide kwa sababu ya madeni zile wamechukua. Wanangojea pesa iletwe ndio waweze kuhudumia watoto wetu shuleni. Hiyo pesa inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Na alituambia ati bottom up, pesa mfukoni. Unajua ndugu yangu Riggy G ametuambia kwamba ati ile alikuwa anasema bottom up, alafu pesa mfukoni, kumbe alikuwa anamulika mfuko yako. Alikuwa anamulika mfuko yako. Ile kidogo ulikuwa nayo ameng'oa. Sasa ndio tukomboe nchi yetu. Tukomboe nchi yetu, na ndio naona sisi tukiwa pamoja hivi tumesema yule yoyote ambaye tutachagua awe ndiye anapeperusha bendera yetu, sote tutamuunga mkono, kwa sababu tunataka ikuwe ni ile one touch, one touch, one touch. Sugoi asubuhi na mapema, one touch, Sugoi nyumbani. Ni kweli? Harambee!